Asante. Tunaenda moja kwa moja kitabu cha Mwanzo 13, Mwanzo 13. Leo ninaongea kuhusu Abrahamu na Lutu. Leo kuna vitu utaachana nazo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kile alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwepo hema yake kwanza kati ya Betheli na Hai. Napo ndipo palikuwa na madhabahu iliyofanywa hapo kwanza, naye Abrahamu akaliitia jina la Bwana hapo. Na Lutu aliyesafiri pamoja na Abrahamu, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema. Na ile nchi haikuwa tosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi hata wasiweze kukaa pamoja. Kukawa ugomvi kati ya wachunga wanyama wa Abrahamu na wachunga wanyama wa Lutu. Na siku zile Wakanaani na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi. Abrahamu akaambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusihi kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu. Je, nchi yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami na kusihi ukaende upande wa kushoto, nikakwende upande wa kuume, ukaende upande wa kuume, nitakwenda upande wa kushoto. Tuendelee. Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Jordani, ya kwamba lote pia lina maji, kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora. Lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo na unapokwenda Soari. Tuendelee. Basi Lutu akajichagulia bonde lote la Jordani. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana na wao kwa wao. Tuendelee. Abrahamu akakaa katikati ya nchi ya Kanaani, na Lutu akakaa katikati miji lile bondeni, akajongeza hema yake mpaka Sodoma. Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi. Tuendelee. Maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Tuendelee. Na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika. Ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Basi Abrahamu akajongeza hema yake, akajaza, akakaa kwenye mialoni ya Mamre, naye ni miti iliyoko Hebroni, akamjengea Bwana madhabahu huko. Baba Mwenyezi mtakatifu wa wote, nakushukuru Wewe ni mwema, wewe ni Mungu wa baraka, wewe ni Mungu mwenye ushindi. Pokea sifa zote na utukufu. Angalia umetupa neno na leo tumebarikiwa kupitia ufunuo wako na neema yako. Niwezeshe na Roho wako Mtakatifu akanipatia ufunuo, akaniwezeshe, kanilinde na damu ya Kristo, kanene nami kupitia hilo neno, ili nikapate kulisha watoto wako na wana wako chakula kizuri cha rohoni, kiwabariki na kiwainue. Na ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu taomba tukiamini. Pigia Yesu makofi mazuri. Tulisema tukipigia Yesu makofi ni mutinda tu ameelewa. Yaani nyinyi ni wazee, kiwango hiko hicho. Tukipigia Yesu makofi msikaange chini. Na unamshangilia. Haleluya. Keti chini. Leo, yani ujumbe wa leo ama sermon ya leo, separation for a purpose. Kiswahili leteni, maana ninaenda Amerika. Separation for a purpose. Eh? Kwa sababu fulani. Unatenganishwa kwa sababu fulani. Separation for a purpose. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mwanzo kulikuwa na baba wetu wa imani, alikuwa anaitwa Abrahamu. Abrahamu alikuwa tajiri sana. Abrahamu alikuwa sio maskini, maana alikuwa anampenda Mungu na alikuwa mwenye mali nyingi. Na hakuna siku alimdharau Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa akiishi na jamii zake. Alikuwa akiishi na relatives zake, kama vile unaishi na ndugu, dada yako, cousin yako. Bwana Yesu asifiwe. Usiniangalie kama umelala, maana leo kuna kitu unaenda nacho kizuri. Na ndipo tulisema na nikasoma kuhusu Abrahamu na Lutu kwa sababu ya mwaka huu. Tukitaka tuende na mwaka huu, lazima tuachane na Lutu. Lazima tuachane na Lutu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu hawajui Lutu ni nani. Kuna watu hawajui Abrahamu ni nani. Mtajisomea maana tuna mwalimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Today I'm preaching. I'm not teaching. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna utofauti wa kuhubiri na kuna utofauti wa kufunza. Leo ninahubiri. Na mwisho nitatambiri kuhusu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu aliishi na watu wao. Alikuwa tajiri kupitia ama kupindukia kiasi. Sijui kama kuna mtu alikuwa sijui ni kama ninaweza mfananisha na nani Kenya. Alikuwa kuhani, alikuwa anatii Mungu. Kuhani alikuwa anapendeza Mungu. Kuhani alikuwa na safu na mali yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuhani alikuwa anafanya kazi ya Mungu na bidii na ukamilifu na umakini sana. Abrahamu alikuwa mtu wa kusikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja, na nimesoma na nikajua ya kwamba saa ingine mali ni mzuri na ni mbaya. Sema ni mzuri na ni mbaya. Na ndipo tunasema na tunaomba na tunasoma kwa neno la Mungu. Money is the root of evil. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pesa ni njia mbaya, sijui nitasema nini hapo mtaelewa. Yaani pesa ni mzuri, lakini pesa nyingine ni njia mbaya, inaleta wivu na kuuana.
Siku moja walipokuwa mahali, maana walikuwa na wafanyikazi wao, kama vile uko na mfanyikazi, kama vile wewe ni mfanyikazi wa mahali. Siku moja akiwa na cousin yake ama ni nephew, he was the nephew. The nephew alikuwa anaitwa Lut. Lut alikuwa anaitwa Lut. Alikuwa tuseme tu ni cousin yake. Malikuwa wa relatives na walikuwa na wafanyikazi. Mtoto wa brother yake. Oh, mtoto wa brother yake. Nasikia Sila, mtoto wa brother yako. Siku moja wakaanza ugomvi ule Mungu hapendi. Wakaanza visirani. Wakaanza kuinukiana, sijui walikuwa wanainukiana juu ya mahali pazuri, walikuwa wanainukiana juu ya nchi, walikuwa wanainukiana juu ya malisho. Maana ni kama kwamba palikuwa pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Wakainukiana mpaka ikafika mahali ni kama walikuwa pigane. Kama vile watu wanapiganianga pesa, vile wanaplaniana kuuana kwa sababu ya pesa. Lakini kwa sababu Abrahamu hakupenda vita, akaambia mtoto wa ndugu yake, please, tusije tukaleta ugomvi kwa sababu ya vitu za dunia. Akamwambia, kwa sababu ya hii, wewe enda pale na mimi niende pale, ili tupate kuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipotengana hivyo, baada ya hicho, maana Mungu wetu anaangalia mbinguni. Basi Mungu akashuka kupitia Roho Mtakatifu akanena na Abrahamu. Kamwambia Abrahamu, ninataka sasa ujiseparate sasa, uondoke uende kwa nchi niliyokuahidi, ukabarikiwa pale. Today we are going to separate ourselves from every captivity, kutoka kila nguvu za giza.
Amen.
Leo hatuanzi vile tulikuwa.
Amen.
Leo lazima tutengane na Lutu kwa jina la Yesu Kristo. Alipoambiwa hivyo na Mungu, Abrahamu hakushinda akikana. Akachukua nafasi sambamba na sambamba, akachukua miguu na mali yake akaenda. Lakini kumbuka, sijui kama alikuwa na karoho za kusikilia watu huruma. Akasema hapana, wacha badi niite mtoto wa ndugu yangu tuende pamoja. Nakumbuka ameambiwa na Mungu, nenda wewe peke yako. Kachukua Lutu akaenda pamoja. Walipokuwa njiani bado Mungu haongei. Wakaenda. Na wakiwa njiani wakaambiwa na Mungu, kwa sababu kulikuwa na ule mji ulikuwa unafanywa usherati mwingi, Sodomu na Gomora. Ni kama sasa vile nchi ya Kenya iko na makanisa. Hata mchukie mniangalie vibaya, it is that. Mungu akaambia, twende, tokeni, hii nchi nitaichoma. Sijui ni nini ilikuwa kwa Lutu. Wakaenda na Abrahamu kwa njia, mnajua story. Usiniambie nisome, unaijua. Wakaenda kwa njia, wakienda pamoja, lakini kumbuka Mungu akawaambia, msije mukaangalia nyuma, muangalie kule mumetoka. Nataka muende muangalie mbele, msiangalie nyuma. Wakaenda kwa njia. Walipokuwa njiani, sijui Lutu alifikiria nini akaangalia nyuma, maana kuna watu wanafikirianga kuangalia nyuma na kuanguka tena. Ni mke wake, sorry. Akarudi. Najua kweli mko sawa. Kanisa la Kristo ni kwa hivyo. That's why I told you, you need to read the word. Walipokuwa njiani wakienda, mke wa Lutu akaangalia nyuma. Kuangalia nyuma, sijui kama alikuwa na bwanake akishikana mkono, uzuri bwanake hakuangalia. Biblia inasema wakati ule Isaya alikuwa anakaa na mfalme Uzia, Na ni kama kwamba alikuwa haoni Mungu ama haoni Mungu ama hasikii Mungu. Ni kama kwamba alikuwa hata sauti ya Mungu haisikii, maana sijui kama alikuwa anakaa na wrong person. Sijui kama alikuwa anakaa na watu wale hawampendezi Mungu. Kiini cha leo na mwanzo wa mwaka huu tunaanza upya, na tulianza upya saa 6 ya tarehe 1. Na uwezi mpendwa ukaenda mahali ukiwa umebeba vitu za last year. Hauwezi ukaanza tena ukiwa na mambo yale yamekufunga. Hauwezi ukasonga ukiwa na vitu za ulimwengu. Hauwezi ukasonga ukiwa na vitu zimekufunga mpendwa. Lazima uachane nazo. Inawezekana leo kuna watu unatembea nao wabaya. Inawezekana uko in the wrong company. Inawezekana uko in the wrong position. Leo omba Mungu utengane na Lutu. Lutu wako ni watu wabaya. Lutu wako ni umasikini. Lutu wako ni kitu kile kimpendezi na kumtukuza Mungu. Lutu wako ni kitu kile kinafanya usitukuze Mungu wa mbingu. Leo lazima tuachane nalo kwa jina la Yesu Kristo. Ana Yesu asifiwe.
Amen.
Lutu wetu ni yule anaturudisha nyuma kama kanisa. Lutu wa chifu, Lutu wa wifu, Lutu wa vitina, Lutu wa ugomvi, Lutu wa usherati, Lutu wa kufanya vitu asimpendezi Bwana. Leo lazima tuachane nazo ili tumpendeze Mungu, naye tumuone Mungu na tusikie sauti ya Mungu na tubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ukitaka kubarikiwa leo, lazima uachane na Lutu. Wakati Abrahamu aliachana na Lutu, hivyo ndio alipata kubarikiwa. Leo kuna mtu anaenda kubarikiwa akiachana na vitu za ulimwengu, akiachana na Lutu, akiachana na masengenyo, akiachana na usingizi, hamtukuze Mungu kwa ajili ya Kristo. Leo lazima tuachane na vitu za kale ili Mungu apate kutubariki. Inawezekana wewe mpendwa, kuna vitu zimekufunga ama zilikufunga, zinaweza fanya usibarikiwe ama zinafanya usibarikiwe. Ukikaa kila mwaka na mwaka uko kanisani lakini ubarikiwi. Lakini leo nataka nikutie na nikutangazie, lazima uachane na Lutu. Leo Lutu achana naye. Leo Lutu achana naye. Leo uzia wako lazima akufe. Leo Lutu lazima akae, mutengane ili upate kubarikiwa. Lazima utengane na Lutu.
Amen.
Haijalishi ni rafiki yako, haijalishi ni mambo yanakushinda, leo achia Mungu ili upate kumuona Kristo.
Amen.
Haleluya. Lutu lazima tuachane naye. Kuna sababu Mungu alitaka Abrahamu ajitenge na Lutu ili apate kumbariki. Kuna watu na wamama unatembea nao, kuna makazi mnaenda kufanya asipendezi Mungu. Na ndio nilisema asubuhi, lazima kila dakika uombe kabla hujafanya kitu. Uzisha Mungu kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu zinafanya wewe ukose kubarikiwa. Leo ninataka tujichunguze, tuachane nazo hapa, Mungu azishughulikie, uende ukiwa free in Jesus name. Kuna vitu zinafanya wewe usisonge. Kuna vitu zinafanya wewe usiinuliwe na Mungu. Kuna vitu zinafanya huduma isisonge. Lazima tuachane nazo leo. Hebu jizunguze, ujiulize, Lutu wako ni nani? Mnaambiwa muje mafunzo amukujangi, na si ati huko. Mnaambiwa mkuje mfunzwe neno la Mungu Thursday, wewe bado unabebana na Lutu wa kazi. Kila kitu umeweka kazi mbele. Na ndipo Timotheo wa pili chapter 3 inasema watu watapenda pesa kuliko kupenda Mungu. Yaani mumpependa pesa, mumpependa nyumba zenu, mumpependa usingizi mpaka mkuji mukesha.
Umependa makazi mpaka hamwezi omba nafasi, na ukitaka kwenda kwa kazi ama ukitaka kwenda interview kuchukua passport bado unaamka saa 11, lakini kanisani huwezi kuja, huwezi omba nafasi ukuje kanisani, bado unaogopa kufutwa. Yaani mumebabana na Lutu, ndio inafanya murudi nyuma. Leo Lutu wako mwache leo. Leo Lutu lazima akufe kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama ni Lutu wa watoto, lazima ujitenge na vitu zingine uone Mungu. Ukitaka kumwona Mungu wapendwa, kaa ndani ya Mungu mwenyewe. Marafiki wengi mnatembea nao wapendwa ni Lutu. Marafiki wengine wako kwa simu ni Lutu. Hata ukiwa na shida hawezi akakusaidia. Umejaza simu mpaka umejaza 100 people. Lutu 99 ni mmoja anaweza kukusaidia. Lutu wa kuchunguzanga maisha yako. Lutu wa kumonta vile unaendelea. Lutu wa kukuulizanga nilikuwa tu nakusalimia asubuhi, anakusalimiaje? Maroho za monitoring zimejaa kwako. Lutu wa kuangalia kwa kioo cha kishetani, leo lazima tumvunje kwa jina la Yesu Kristo. Leo lazima Lutu tumwache hapa. Lutu wa kuturudishanga nyuma, tumefanywa slaves na akina Lutu wa Kamulu. Leo tunavunja tusonge tukiwa free in Jesus name. Kanisa la Kristo limefanywa kuwa na Lutu haisongi kwa sababu ya tamaa ya pesa, biashara kanisani, uongo kanisani, fitina kanisani. Leo tunaacha leo ili tutoke tukiwa free in Jesus name. Bwana apate kutubariki. Lutu wa pesa, tamaa wa pesa. Wewe huwezi toa hata fungu la 10, na ukitaka kusaidiwa na kanisa wewe unataka tukusaidie. Lutu wa kubeba vitu, wewe huwezi samea Lutu. Hawezi ukaona Mungu. Unasikianga watu akisema masufuria. Ndio sababu watu wanakopi vitu kanisani, wanakopi lugha kwa sababu ana Lutu. Wanakopi masufuria vikombe, masufuria vikombe. Unasikiza mtu masufuria vikombe, masufuria vikombe, masufuria vikombe. Na sababu wewe ni Lutu wa kukopi, geuka, geukia Yesu. Wewe ni Lutu wa kukaanga kanisani, hauwezi ukakuwa kiroho. Watu wakiokoka bado uko ile miaka tu, unalishwa tu maziwa, bado ninakunyonyesha, hauwezi ukakoa. Wewe ni kinga. Hai. You cannot grow kinga. Yaani kama mtu akagrow, you don't want to grow spiritually. Wewe unataka grow vitu, unakimbilia gari, unakimbilia nyumba, unakimbilia vitu za ulimwengu. Na hapo mwanzo nimesikia mkifunzwa na mkiambiwa tafuta kwanza uso wa Mungu, hizo vingine zote utabarikiwa nazo. Why can't you look for kingdom of God? Hizo zingine Mungu atakusaidia na atakubariki. Lutu amewashika, Lutu wa uongo, Lutu wa hasira, Lutu wa kila aina zote ametushika mpaka hatuoni kama kwamba kuna Mungu tena. Nataka niwatangazie wapendwa leo, kuna Mungu wa mbingu anaishi. Ukikaa ndani ya Kristo vizuri, ukikaa ndani ya dhehebu ya Mungu vizuri ulishwe, ukikaa ndani ya neno la Mungu na ukitembea kwa utakatifu wa Bwana, kuna Mungu wa mbingu atakubariki, kuna Mungu atakuneemesha ili ufunguliwe milango, promotion, hata kazi ukute sio kazi ololoi. Kazi ni ya heshima. Wakristo wengi wamekuwa slaves. Kweni watu wa kufast, kweni watu wa kukula chakula ya kiroho. Ingia msitu ukuwe na Mungu. Abrahamu alishinda saa yote na Mungu wake, ndio alibarikiwa hata waleo. Aliambiwa nitakubariki kama uvumbi. Eh? Sasa wewe umebarikiwa tu na kangari kamoja, ni shida tu tupu huku. Tupu. Ungebarikiwa kama Abrahamu tungefanya nini? Umebarikiwa tu na kabaiskeli, hatuoni njia. Ni kuringia watu huku. Umesoma tu vizuri, Mungu akakuneemesha ukaongeza knowledge kuliko yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe umenisumbua hapa, unanisumbua. Unastua nani? Huwezi nistua. Sasa Mungu amekubariki vizuri na nyumba vizuri. Hata nikibisha kwako huwezi tuangalia. Sasa hiyo juu umebarikiwa. Hata kanisa umeacha. Lutu. Yaani kanisa mnaacha juu ya cheo. Mnaacha mnajifanya busy. Today this Sunday I was busy. I was meeting delegates. Wanaitwa hivyo. Leo nilikuwa nakutana na watu hata huna time. Na wewe huwezi kuja kanisani. Tutafute Mungu, unafikiria tutaenda pamoja? Hapana. Wewe saa yote ni kuangalia Lutu. Akina Hosea ndio wamejaa makanisa. Masimu. Naambiwa simu. Mko kanisani WhatsApp. Na unaona watu wanacheka. Unafikiria basi akisema amen, kumbe si amen, wako kwa TikTok. Bwana Yesu asifiwe. Simu mwachane nazo. Lutu wa simu. Lutu wa simu. Uko saa yote kwa simu. Hata wazetu, hata marriage zimekuwa na Lutu simu. Today, leo nataka tuombe tuachane na Lutu kwa jina la Yesu Kristo, ili ministry yako na gift Mungu aliyotia ndani yako igrow in Jesus name. Leo lazima tuombe tuachane na Lutu. Inawezekana kuna mambo fulani imekusoma. Inawezekana kuna vitu fulani zimefunga hata njia yako. Inawezekana kuna watu fulani unatembea nao, hata unaishi nao, hata unakaa nao, unafikiria ni marafiki, kumbe ni malutu. Leo lazima tuachane nao hapa kwa jina la Yesu Kristo. Leo lazima tumalizane na Lutu na akina Hosea na akina Hosea in the mighty name of Jesus. Tunaachana nao leo. Na kuachana nao ni kusimama tuombe. Amka tuombe. Simama, unajua Lutu anakusumbua. Unajua kile kinakusumbua kwa maisha yako. Unajua kile kinafanya usisonge. Unajua kile kinafanya ukue chini na ukae sehemu moja kwa miaka na miaka. Leo sila uachane na Lutu ili ubarikiwe uwe na lori yako ya mchanga. Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuachane na Lutu. Inaweza kuwa ni Lutu wa pombe. Inaweza kuwa ni Lutu ya kutooa. Leo mtaoa kwa jina la Yesu Kristo. Inaweza kuwa ni Lutu anaturudisha chini. Ministries grow. We are going to grow. Lutu leo anaondoka, apende asipende, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Anza kutafakari yote inakusumbua dakika hii kwa ajili ya Kristo. Anza kujiombea wewe mwenyewe. Unajua Lutu anakusumbua. Aidha ni umasikini, ni madeni, ni vitu zimekushika. Leo tunaacha ili tupate kwenda tubarikiwe na Kristo kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru. Nasema ni asante. Inua tu mikono yako. Mwambie Baba, leo nataka niachane na Lutu wangu. Leo nataka niachane na vitu zile zimefanya ama zinafanya nisikuone Mungu, nisikusikie Bwana. Toka leo Baba wa mbingu, ninaomba niachane na Lutu wa masikini, niachane na Lutu wa kuombaomba, niachane na Lutu wa kutegemea watu. Baba, nikakutegemea wewe mwenyewe. Omba wewe mwenyewe, jiweke mbele za Bwana. Inaweza kuwa hiyo ujumbe ilikuwa yako leo, inaweza kuwa huyo ujumbe ulikuwa wako. Kama ukuwa wako, inaweza kuwa ujumbe huo umekufikia na umekugusa. Inua tu mikono yako, jielekeze kwa Bwana, mwambie leo nimeguswa na ni tarehe 5 ya wiki ya kwanza. Huyu Lutu nimekuwa nikibebana naye miaka na miaka. Lutu wa hasira, Lutu wa chuki, Lutu wa aina zote na kurudisha nyuma na magonjwa, kansa, sukari.
Naomba mtakatifu wa takatifu leo tumwache hapa, Mungu kapate kunibariki kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu leo. Kiri na kinywa chako, sema leo, Lutu wangu alionishika ili nisisonge, ili nisibarikiwe, ili nisipone, leo ninamwacha kwa jina la Yesu Kristo. Na ninaenda na Mungu wa Abrahamu aliyoahidi ya kwamba yeye ni mbarikiwa. Hata mimi leo ninatangaza nitakuwa mbarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Maisha yangu haitakaa ya kuombaomba tena. Leo nimebarikiwa, leo nimeinuliwa na Kristo. Leo nitapona, leo nitajenga, biashara yangu itanawiri kwa utukufu wa Kristo. Nikitoka hapa nina ujasiri ya kwamba nimesonga na neema ya Kristo. Mkono wa Mungu ukawe juu yangu. Toka leo Mungu akaniongoze ye mwenyewe. Toka leo sitarudi kukaa chini ningojee wachawi na waganga wanichekelee, lakini dakika hii nitasonga kwa maana nimejitambua. Inua tu mikono yako ninene jambo kwa maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru. Wewe ni Mungu wa baraka. Biblia inasema wakati Lutu aliachwa na Abrahamu, Abrahamu alibarikiwa. Toka leo natangaza mkaende na baraka za Kristo kwa jina la Yesu Kristo. Toka leo mkabarikiwe na Mungu wa Isaka, wa Yakobo na Abrahamu kwa jina la Yesu Kristo. Toka leo mbingu zikakukumbuke. Ulikuwa mgonjwa, ulikuwa hauna wakati wa kutafuta Mungu. Leo Mungu amewakumbuka. Leo tukaanze upya kwa jina la Yesu Kristo. Amani mkapate kwa nyumba zenu, upendo mkapate, na baraka tele za Mungu zikaje juu yenu in the mighty name of Jesus. Na wafunika na damu ya Yesu. Adui ibilisi asiwaibe ama wasimamishe mkauke. Leo mkanawiri kwa ajili ya Yesu Kristo. Asante kwa maana mtakuwa na matunda mazuri itakaokula na wengi na wengi kwa jina la Yesu Kristo. Matunda ya fedha, matunda ya watoto, matunda ya furaha na manguo mazuri mtapata kwa ajili ya Yesu Kristo. Asante kwa maana Mungu ametenda. Zaidi ya hivyo, mkumbuke Mungu mwenyewe ndio amewazesha. Mkae ndani ya Kristo na utakatifu, maana Mungu anapenda utakatifu. Na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu wa Mungu tuomba tukiamini. Tafuta mikono yako mizuri, shangilia Yesu kama mtu amebarikiwa.